From the Ministry of Health.
As figures of COVID-19 positive Kenyans continue to rise, there's need to focus on every group in the society. How, for example, is the government engaging those with mental illness? Our reporter Tobias Chanji is at Portraits Mental Illness Center for more on this.
Amina Abdallah, who is the chairperson of the Mombasa Empowerment Network, who has been working closely with people suffering from mental illness, to just give us a sneak preview of what is happening currently in Mombasa County. Karibu katika mahojiano yetu ya moja kwa moja. Labda tutasogea tu karibu na utuelezee labda ni watu wangapi wenye ugonjwa huu wa akili, na labda msaada wote ambao mpata kutoka kwa serikali na vipi mnahakikisha kuwa labda hawezi pata maambukizi haya ya corona.
Kwa majina naitwa Amina Abdalla, chairperson wa Mombasa Women Empowerment. Haya maradhi yako zaidi Mombasa County na tuko na wagonjwa zaidi ya 100 ambao wameathirika kwa kuwa wagonjwa wa akili. Kwa hivyo kwa hivi sasa tuko na wagonjwa ambao tulikuwa tumeleta hapa hospitali na wengine bado hatujabeba, wako kule nje mabarabarani. Lakini wale ambao tumeleta hapa baadhi yao wamepona, na sasa tumeona kuna umuhimu kwa sababu wamepona na kuna hii issue ya mambo ya corona. Kwa hivyo tumekuwa tuna wa discharge ili wale ambao wamepoa waweze kwenda nyumbani kwa familia zao waweze kuhudumiwa zaidi, kwa sababu haya maradhi sasa yameingia kila sehemu, kila wakati tunakuwa chonjo kabisa. Kwa hivyo tumekuja kuwachukua tuwapeleke kwa familia zao ili wa familia nao waendelee na kuwachunga na kuendelea na madawa kule nyumbani.
Na mnahakikisha vipi labda wakitoka hapa pia vile vile wanatilia maana sababu wengi labda hawajasikia kuwa kuna maradhi haya au maambukizi haya ya corona, kwa kuwa walikuwa katika eneo hili wakiangaliwa na maradhi mengine.
Yale ambayo sasa tunatarajia kufanya ni kwamba tunawapeleka kwa familia zao, na tunapofika katika kwa familia zao pia tunafanya training katika ile nyumba, ni vipi wanaweza kuishi na huu mgonjwa kulingana na haya maradhi sasa ya corona, na huu mgonjwa hatakikani kutoka kuzunguka nje. Kwa hivyo hii ni mambo ambayo familia lazima tukifika tutawaeleza zaidi, kwa sababu kule mitaani bado watu hawajachukulia na uzito, na hawa ni watu ambao wametoka hospitali hawana maradhi aina yote. Kwa hivyo sasa ni jukumu letu kuhakikisha kwamba wale familia tumehand over wagonjwa watawachukulia vile ambavyo sisi tungewachukulia kwa usafi na kuhakikisha kwamba kila wakati wanawaangalia kabisa katika afya zao.
Maradhi ya kiakili yako katika aina nyingi. Labda wengi wa hapa ni maradhi gani ambayo wanaugua ya kiakili? Sababu kuna wale ambao wanachukulia labda lazima awe ni mwenda wazimu yule ambaye anakula kwenye pipa, lakini tunaelezewa kuwa maradhi haya ni aina na aina.
Maradhi haya naweza kusema yako aina mbalimbali, kwa sababu kama wale ambao tumewaleta hapa wengine walikuwa kwa na ni depression ya kwamba anakuwa hajielewi yeye mwenyewe, na kuna wengine ambao tumewaleta hapa walikuwa wanatumia madawa ya kulevya. Kwa hivyo iko katika hali tofauti tofauti. Tunapowakuta kule nje katika hali ile ya kuhangaika, huwa ana sababu ya kwa nini alifikia pale. Kwa hivyo wengi zaidi unakuta ni depression, na wengi zaidi unakuta ametumia mihadarati ambao tena tofauti tofauti. Maybe ametumia pombe, at the same time ametumia mogoka, ametumia bangi. Sasa